Ujenzi wa jengo hili na kisha baadaye kubomolewa ndio chanzo cha utata kuhusu kipande hiki cha ardhi. Viongozi wa kidini wanasema kuwa wana idhini ya kujenga msikiti hapa.
Kama ni makosa ni ya kwake yeye na wale watu waliovunja, kama ni mazuri ni ya kwake yeye. Sisi leo tunalaani hicho kitendo.
Rais wa kwanza wa Kenya hii Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, hakuna mtu amevunja msikiti.
Ardhi hii ni ya umma na kulingana na stakabadhi tulizozipokea, ujenzi huu ulisitishwa na afisi ya kamishna wa kaunti kwa vigezo kuwa hapa pametengewa ujenzi wa afisi ya mkuu wa tarafa, afisi ya chifu pamoja na ukumbi wa wakazi.
Hatuna shida yote na mtu, lakini tunataka huyu anayejenga akuje akae chini, tujue ni nani, for the sake of security, for the sake of knowing. Tukubaliane kama kweli ni msikiti, tukubaliane. Alafu sasa huyu hana tetesi, huyu hana, mimi sina, tujenge. Lakini huyu mtu hatujui ni nani, tumemtafuta, tumechoka for the last 14 days. Sasa nani atajenga kanisa ama msikiti na ajifiche?
Hivyo basi waliojenga hawakufuata kanuni wala kupewa kibali na serikali kuu kwa ujenzi huo. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amekana madai kuwa alihusika na njama ya ubomozi wa jengo hili baada ya viongozi hao kumlaumu.
Kwa sababu kama ni kuhusika, ningekuwa hapo hapo na nisimamie kila kitu kutoka day one. Kwa nini nisizuie ilipoanza, nikuje nizuie ikiwa juu? Serikali ndio imezuia, wameambiwa na county commissioner don't construct mpaka tujue ukweli.
Aidha, baadhi ya wakazi wamehisi kuwa ipo njama fiche ya ufujaji wa fedha baada ya madai kuwa mwekezaji kutoka Uturuki alitoa kitita cha shilingi milioni 70 za ujenzi wa msikiti huku shilingi milioni 30 zikitengewa ununuzi wa ardhi.
Kama wamekula pesa ya Waislamu, kama wamekula pesa ya Waislamu, nasikia ni zaidi ya milioni 70 wamepewa na wahisani. Waende warudishe hizo pesa kwa wahisani, kwa sababu walipewa pesa waende wanunue ardhi ya milioni kati ya shilingi milioni 30 hadi 40. Hawajanunua ardhi, wamekula pesa ya Waislamu na sasa wanataka kutumia msikiti kama kiegezo cha kufanya mimi nionekane mbaya.
Na kontrakta kuanzia kesho atajenga msikiti. Twasema kama SUPKEM, twasema kama CIPK, twasema kama KEMNAC, twasema kama Waislamu, kontrakta kansela kesho aje ajenge msikiti.
Japo viongozi hao wamekariri kuwa ujenzi utaendelea katika ardhi hii ya umma, afisi ya kamishna wa kaunti nayo imesimama kidete kuwa marufuku iliyowekwa ni sharti izingatiwe hadi pale mwafaka utakapopatikana. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.